Football Dialogue.
Hello, hello, my good people, my KFD family. As usual, tulisema tunawaletea story na Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na my friends here watajiintroduce. Starting from here.
Yeah. My name is Dana Felicia, but watu wananijua ka Difel Mercedes. Yes.
Hi, mi naitwa Mike Mzeia.
Mi naitwa James.
Kama wewe ni fan wa football, lazima unajua huyo msee. Anafanya kazi poa sana hapo kwa football. Tikitaka inaendaje na wapelekaje ndugu yangu?
Tunashukuru. Labda
By the way, nimwambia wasee behind the scene before nianze KFD, au sio walikuwa ma role model wangu. I had to go back kwa zile video zao niangalie naweza iba nini hapa. Unafanya kazi poa sana.
Shukran.
Asante.
Thank you. Yeah.
Maybe introduction, mostly wanakujua. Maybe introduction, what you do in sports na nini.
Okay. So under Tikitaka family, I'm the bookings and communications manager. So I'm the one who books interviews, I communicate with players, kama ni events, I do everything.
Okay. Sure. Umesikia huyu sasa ndo tutaweka namba zake hapa chini. Jamos, Jemo.
Eh? Mimi. So mi ndio wanga director like na boys wangu fulani anaitwa Sedo, only that leo hajamake kukam. Yeah, but si ndio shoot show.
Sure.
Yeah.
Na big boss.
Big boss kweli. Ndio maboss wala. Sasa mi ni host. Mi ni journalist. Na mi ndio host Tikitaka. Yeah.
Unajua kuna kitu wasee hawajui, mbona nimejua saa hizi huyu jamaa amecheza boli sana. Na ameniambia boli ndo ilimlipia school fees.
Nani mimi?
Wasee, waambie wasee.
Buda siwezi kuwapiga stori za ball kasi sijarelate na ball. Si ndio, nimecheza ball. But siku manage kufika place nilikuwa na aim.
Sure.
Na kwa sababu sikufika hiyo place nilikuwa na aim because of injury na nini na nini. Mungu ako na sababu yake.
Kweli.
Na I think hiyo injury ndio ilifanya Tikitaka ikazaliwa. Kwa sababu kama labda sio injury, labda ningekuwa bado nacheza na tungekuwa Tikitaka na zile story tunawaleteanga hamngekuwa mnaziget.
True. True.
So ni purpose tu God aliamua to serve hii sport na njia ingine. Na tunashukuru.
Okay.
Yeah.
So nini, acha nikurudishe nyuma. You see, foundation yako ya football, eh? Foundation yako ya football ilikuwa wapi?
Mimi nimegrow ya mtaa. Nimegrow ya mtaa, nimecheza matona za mtaa, tulikuwa tunaenda Eastlands kucheza Maisa, because mimi nimetoka Kibich, tumeenda Eastlands kucheza Maisa. Nikacheza tu tona za mtaa. Chuo nikaspotiwa kwenda chuo. Umeona? Nimeenda chuo kadhaa.
Kwa sababu ya ball.
Siwezi pigia PR. Sasa tunajua. Sasa chuo imekuwa nyingi kwa sababu unajua sisi watoto wa kimaskini maskini. Tuko na depend hiyo talent ilikuwa inatusaidia, unaelewa? So kapiga piga nikakuja nikiwa chuo, kwa sababu sasa hiyo ndio ilikuwa kazi chuo, unajua sasa hiyo ball ndio school fees. Ilikuwa na wabonda mbaya. Na hapo ndio ija nikakuja nikapata hiyo kwa Shimo 6.
Ulikuwa unapiga hapo katikati?
Walikuwa wanaita NDF back in the day. So sasa wangu wa chuo. So yeah.
Okay.
So God akasema to serve hii place ingine. Sasa unaona familia ndio sisi hawa, na tuna serve tu bado the same, bado the vision is still the same.
Familia imekuwa kubwa. Sure. Sure.
Tunataka kuona ball yetu ikiwa better. So sasa hii si mimi, ni sisi tunataka kuona ball yetu ikiwa leo, tunataka kuona maplayer wakiishi vizuri.
Kigrow. Ikiwa level. Sure.
Maplayer wetu ni ma celebrities, wanatufurahisha weekend, wanafanya tukae mabezi.
Sure. True.
So aim ni ile, si usema until tuone ligi yetu Kenya Premier League ina pay.
Na pay kweli kweli.
Kwa sasa hakuna kitu.
Sure.
Sasa hii wengine wetu utapata sasa hata maplayer tunaogopa kupatana nao, tunawaepaepa.
Sure.
Sasa atakuomba chuani na wewe huna, unaelewa?
Nilikumbusha nimekuwa na Kata juzi. Kata akaniambia, unajua Kata amecheza pia TZ. Kata akaniambia, kwa Simba akaniambia TZ unakuta hana fan.
Kwa Simba.
Anaku appreciate.
Sana sana.
Lakini ukija mtaani Kenya unakutana na fan anakuambia una kitu bana, fan anataka kukoboa.
Niachie. Hata saa zingine unapata au fan ni msee tu amekukulianga wakati uko fiti, amekuwa yeye akisurvive na wewe sana, umekuwa ukimtolea handout.
Sure.
I think ni culture yetu, unapata time niko nao tumekula kula na wewe, time inaishi kukuziza like na huyu alikuwa na do, alikuwa anafanyianga nini do zake.
Sure. Kuna hii narrative, eh? I was talking same talking na Muguna. Kenya is the only country wanazeesha players mapema. As in player, yani player amefika 30, huyo ni mzee. Wanasema kina Muguna, name them. Wanasema players wamekuwa wazee. Hiyo narrative naiteka aje? Tuanze na madamu hapo.
I think talent haifai kuwa based na age ya mtu.
Sure.
Juu hiyo post, I guess, yenye unasema niliona mtu around kwa social media wakiongelea Wellington wakisema vile ye ni mzee na anacheza na vijana wadogo anawaumiza.
Oh yeah.
Sure.
So anyway, on my side hatufai kuangalia age.
Sure.
Tufanye mtu akiamua kuretire ama bones zako zimeamua, toka tu.
Juu Cristiano anacheza, Mane anacheza.
Watu wanacheza.
Eh? Unajua frustration ilifanya mpaka Wanyama akatoka national team mapema. Jambo zinasema aje bana? Eh?
Mi I think maybe pia ni vile wasee wamemuona sana, cause unajua pia tunafaa tu put in mind kuna wale wasee wanaanza kucheza ball wakiwa less. So ukiniona sana imaanishi ati mimi ni mzee. Una understand?
Sure.
Maybe nimeianza nikiwa mtu mdogo. So pia lazima as fans pia lazima tu learn ku understand vile tunaongelesha pia wasee, cause unajua pia at the end of the day as much as yeye ni player pia yeye ni binadamu, pia ni
True.
Binadamu.
binadamu, na maybe sasa yeye ndio ako hapo, so ukireverse ikuwe ni wewe ungekuwa hapo then tukuambie wewe ni mzee ungeitekaje? So I think to each time tuna hata words, acha tuangalie pia side ya huyo mzee mwingine, cause pia yetu ni binadamu ako na feelings, so pia yeah.
Sure.
So kwangu I think tu maybe ni vile mzee amemuona sana, but haimaanishi ati ni mzee.
True.
Alafu pia vile umesema majuu age ni number, una understand, na talent, I believe talent haiko kwa age, talent iko kwa ni nini mzee anaweza offer. So as much as pia ni mzee na anaweza offer something, acha tu mzee acheze ball.
Unajua ukiangalia CHAN, after CHAN kulikuwa na ile qualifiers. Qualifiers ikakuja, alafu watu walichezeshwa na wale walikuwaga wale the real Harambee Stars. So tukafungwa. Alafu mashabiki they were like, ungeweka ile kikosi ya CHAN. Kikosi ya CHAN itaperform. Kikosi ya CHAN ikakuja kwa Senegal. Unaona kitu ilihappen?
I think ukiongelea football kama fan, kama biashara, kama nini, ni wide.
Sure.
No, na kitu kwa football, kwa kila kitu football ndio uchukue player, unaenda class, kuna hiyo growth ndakuwa, si ndio? Ndio ukuwe coach, ndio ukuwe team manager, ndio ukuwe team doctor, unaenda class.
Sure.
Lakini kuwa fan huendi class.
True.
So hiyo umeelewa?
True.
Yeah.
So kwa sababu hizo tu umeingia class, kuna discipline, kuna the way unaangalia thing
Kweli. Sure.
Na plus knowledge.
na kuna knowledge, unajua. Lakini kuwa fan hutaki hiyo.
Taka tu mdomo.
Unaelewa? Hata utaenda pale ground utapata lawyer. Utapata ni msee ni lawyer, lakini ile matusi anateremsha hapo hivyo, anateremsha player, washindwa ni aje, si ndio?
True.
So huwezi na feel hauwezi teach fan.
Sure.
Hauwezi teach fan kwa nini? Because sasa fan anafeel anakuo. Na kuo kwa nini?
True.
Because nimelipa gate. Umeona? So yeye fan ana feeling mimi nimelipa gate, niwe nikuone, si mimi ni fan wa FC.
Lazima uperform.
So na hizo siasa ziko sana FC.
Lazima useme.
Yaani nitoe 300.
Timu kubwa.
Lazima useme.
Yeah, lazima.
Lazima tu niseme tutoe 300.
Si leopard.
Nimetoa 300 yangu nakuja kukuona alafu natufanyie, unajua.
Yeah.
So kwa sababu sasa yeye anakuja na hizo emotions. Naelewa kwa sababu fan yeye anataka ikue, lakini player akiingia grao akona vitu tatu, sawa. Unajua yeye anajua wanaweza shinda, wanaweza draw, wanaweza lose, sawa.
Sure.
Na anajua ziko, lakini pia yeye hazitaki. Umeona, ni ile tu sasa si mafan tunaonanga ama player waumiangi.
True.
Lakini emotion ni emotion tu.
Emotion.
Lakini kuzeesha player na feeling ni makosa, kwa sababu mtu anakupea burudani, unajua, una disrespect. Na feel yeah, tuna disrespect Our legend sana.
Sure.
Ni kitu mbaya. Unajua anwase wametunini hata au kuwa nje ya grao wako na a lot they can offer to this beautiful game.
True.
Umeona, so hatufai kuwa hate, but sasa unapata generation zetu ni tofauti. Kuna vijana wanakaa msahii wenye kidogo si tuzaliwa mbele yao. So unajua, alafu tena kwa maisha pia nimekuja kulearn, siwezi kucontrol wewe kitu unasema, lakini mimi naweza jicontrol mimi. So unajua ukipata kama tunaweza jicontrol, tu treat ama player wetu na respect, itakuwa ni kitu poa, because mimi nitafeel vibaya sana. Mimi hata sasa nikisikia msanii anaita Oliech mzee nitafeel vibaya.
True.
Alafu msanii anamuita Oliech hajamuona, unajua. Na mimi nakumbuka mimi ni mtoi, niko study, naona nimepelekwa study, naona ile nduki Oliech anapiga mazee anabaki. Mimi nimeshaandika jina yangu kwa mgongo nikajiita Oliech.
Oliech.
Unacheki? Unapata msee hata ni goalkeeper lakini kwa mgongo amechora na makaa, ameitwa Oliech.
Sure.
Sasa unajua haelewi. Unaelewa?
Sure.
Hauelewi. So hiyo respect inakuwa hapo, lakini na feel mtu mwenye anaita player mzee apendi ball ama apendi sport.
Sure. True.
Because siwezi kuja kwa game, nimekuja wewe ndio umenitoa kwa hao. Yaani wewe uniambie tu utoke tu kwa nyumba kuja unitukane kwa wewe pepo.
Kwanza kwa hivyo. You see, unajua ukiangalia mostly Kenya teams ziko na fans ni you talk Shabana, Gor Mahia, you talk FC.
FC.
Alafu surprisingly, mi hupenda kufananisha sana Kenya na TZ. Sijui kwa nini mafans wangu hata wamenizoea kwa sababu
Aha. Aha.
kuna time tulikuwa TZ tushawapita kisoka.
Aha.
Ushaona? Mi huangalia hizi station za TZ, unapata news anchor na kuchambulia first 11 ya Yanga, ya Simba, mpaka na predict nani ataanza game. Lakini unapata fan time ya Chando anajua kuna mshiri uchezaga Kenya. Unafeel tunakosea wapi?
Hatukosei, ndio kwa maana tikitaka iko, unajua, ndio kwa maana tikitaka iko, ndio maana uko Kenya Football Dialogue iko. Tumewaletea ama pia tunaleta close, unajua. Nilikuja nikaelewa sisi wote tunaweza fanya kitu na tufanye msee akue. Wakati sisi tunaanza director atakwambia ilikuwa msee yani ndiye ajue play inakuwa ngumu. So sasa hivi ukiona msee anajua player, ana relate na player inakuwa easy.
Sure.
So sidhani kama TZ, sikubali TZ kama imetushinda kiball. TZ haijatushinda kiball. Ni ile tu yani wanajua walikubali hawako level fulani na wakasema lazima tufanye kitu tufikie hiyo level fulani, na hiyo level ndio bado wana fight bado
Okay.
Wana fight.
ifike.
Sure.
Umeona? Kwa sababu hapa sijui timu inajaza stadi TZ, mimi najua tu ni Yanga na Simba peke yake.
Simba.
Sure.
Najua peke yake tu ndio najua ndio timu inajaza stadi.
Si tuko na Shabana, tuko na Gor Mahia, tuko na FC Leopards na Bandari bado.
Si tuko na Shabana, tuko na Gor Mahia na tuko hata na Bandari. Na pia kuna timu ziko NSL zenye ziko huko mashinani zinajaza. Umeona, inajaza. Kuna matimu ziko huko ndani. Umeona, zinajaza wasee. Ni ile tu sasa ni vitu tu sisi shida tu kidogo tu, labda leadership nini, hatujachukulia hii ball seriously tukaipush tuweke level inafaa kuwa.
Unajua kuna time tulikuwa hapo juu, ukiangalia ile time ya SportPesa, hiyo time tukiuza maplayer sana wengi nje. Tulikuwa hapo. Hiyo time tulikuwa tuna sign kina Kagere, tulikuwa tunawalipa kina Tuyisenge walikuwaga. So we were once there. Ushaona? So unafeel ni wapi si tulikosea, tunafaa kujirekebisha tujie pale. Juu kuna time tulikuwa si ni hizi TZ, UG walikuwa wanatuangalia. Hata ukiangalia players wengi wanaenda kushine TZ walitoka huku. Kina Kagere wakienda kwa big name huko, kina Tuyisenge, ukiangalia kina Kahata.
Huko Kenya.
Hiyo time Gor Mahia ilikuwa anashindaga ligi mapema. Bado game kama tano lakini washabeba ligi. Si unakumbuka direct?
Kweli.
Una feel nini inafaa irudi hapo tulikuwa?
So mi nikiangalia kwa mtazamo wangu, so I don't think Kenyan football, vile tu mwenzangu amesema Mike, sidhani ati tumelegea, but I believe tunafaa to understand kwa kila kitu, hata kwa life, kila kitu haikuangi a smooth ride. Si kila time utaenda kwa straight line. Kuna saa zingine pia lazima uanguke kidogo ndio mjirealize, then mtajipick. So nadhani tu maybe tulianguka kidogo, na I believe if the new leadership wenye wameingia walikuwa, because I believe pia walikuwa wanaona. So if Wameingia na the way waliingia wakisema wata make things zikuwe right. If truly wata work pamoja, I think tutarudi mahali tulikuwa, because pia nikiangalia umesema some few years back tulikuwa on top kwa East Africa, si ndio?
Sure.
So inamaanisha Tanzania bado so mi kitu mi feel si ati wametupita, una understand?
Sure.
Wanafika mahali si tulikuwa, cause already tulikuwa tusha set hiyo standard.
Yeah. Wako ile place tulikuwaga.
Wako tu hiyo place si tulikuwa, una understand? So yeah, so I think if the new management wata work things out, then I think tutarudi to place tulikuwa, cause mi believe Kenya tuko na talent, tuko na talent big, tuko na teams zinaweza leta fan base. Na pia hii si management pekee, pia teams pia wako na a very big role to play, because at the end of the day hata ni FKF wakimake things zikuwe right na FC ama Gor ama Shabana, Murang'a Seal teams, because at the end of the day FKF hawezi fanya Murang'a Seal wakuwe na fan base.
Sure.
Ni Murang'a Seal wafanye au wenye wakuwe na fan base. So as much as tunapea hiyo FKF kazi, pia si as teams pia lazima tujipe kazi.
Wafanye marketing yao poa.
Correct.
The clubs.
Very poor marketing kwa clubs pia iko.
Sure. Your take?
Washasema zote.
Unajua sasa
Unaona kuna kitu yenye naweza kuambia East Africa wanakuja vizuri, labda watatupitia in the next few years, ni structures za huku junior levels.
Sure.
They are really putting good structures kwa junior levels. Ukiangalia juzi tumekuwa na tona za under 15 Uganda, zilikuwa kweli Kenya tulikuwa tu tulidu ujinga, hata area tungeenda.
Kweli.
Hauwezi niambia ati una do selection leo ati alafu timu ina travel leo. Ilikuwa disgrace sana. So nikiona wale watu hiyo wakipigwa 9, wakipigwa ngapi, walijikaza. Umeona, sababu walichukua academy ligi ndogo wapi na wapi, unajua siku moja na hiyo siku waka travel.
Walichukuliwa siku moja. Hata kuna ile
Hakukuwa na camp, una get.
Na kuna yenye walifika hadi asubuhi. Unaita mtu asubuhi.
So unapata hapo ukiangalia hizi TZ, Uganda, youth structures ziko fiti. Unajua youth structures ziko fiti. Azam wanapiga, wako na academy, wako na youth team hatari sana, unajua yenye washafilia ustar.
Sure.
Unajua kwetu hapa kidogo hatuna bado hata youth academy yenye kidogo akishuka kwa gari akiona wasee tumezoea nganya nini, lakini Azam wanashuka kistar.
True.
Unaona Yanga, Simba wakishuka wanashuka kistar. So hato hii ndio wanakuja ku revolutionize football, na hao ndio watakuja watutoe kwa mchezo.
Sure.
Lakini ukiangalia strategically East Africa, Kenya bado ni namba moja.
True.
Kenya ni namba moja. Ni ile tu pia sisi kwa sababu wewe ni namba moja imaanishi huwezi kuwa namba 2 ama namba 3. Kwa sababu mtu anaweza jituma na kuja akakuja akakupita akawa mbele yako.
Kweli. Akakupita.
So tu ni sisi pia tu we need to do work. Teams unaona kama Murang'a Seal. By the way, tujaongelea Murang'a Seal, acha nikwambie kitu kuhusu Murang'a Seal. Tumeenda na jemo, tumeenda si wote tumeenda games most huko Murang'a Seal.
Ile kiwanja yao huko ndani.
Ni ndani ni ocha.
Uko ndani.
Ni ndani ni ile ni ocha.
Yeah.
Lakini sasa tutoke grao. Wale wasee wame community ina feel at peace. Unajua? Wewe ni ambapo kuna timu iko huko ndani, iko ocha ndani, na mnakuja kuhost kama GORMAHIA yenye wase huko ocha wanasikianga tu GORMAHIA, wanasikianga FC, alafu unawaletea moshadha, yani kwenyu ndio hii FC ndio hii imekuja kwenyu.
Yeah.
Ni love gani? Seal wanajaza huko, utapata stadium imejaa. So niambie timu ziache kujazana hapa hivi ati oh, home ground ni Nyayo, away ground ni Nyayo. Unaona, home ground ni Kasa, away ground ni Kasa. Umeona?
True.
So hebu niambie tumepeleka ball huko huko Maocha, ndio fan base bana.
Ingwe irudi Kakamega. Correct. Gor Mahia iende.
Jori Ingwe, unajua ukiangalia historia ya Ingwe, Ingwe ni hapo Maseno tu hapo Siriba, irudi Siriba, Gor irudi huko. Unaona?
Kweli.
Huko
Gor ni wapi?
We, tuko na stadium.
huko Homa Bay I think huko, warudi huko.
Mzee wa Gor yuko hapa.
So unapata timu zikikua, unapata hizi timu mingi za ziko hapa. Kuna times Sofapaka iliendanga Mwatate huko Taita Taveta.
Kicheza Taita Taveta nakumbuka Danson Mwanyumba Stadium.
Walikuwa huko. So sijui nini ilikuja change, lakini tutoke pia Nairobi kidogo, because Nairobi unajua wase wengi wanakujanga Nairobi, their main goal ni Sakanya.
Yeah, sure.
Unajua, so hata kaa tengea mind, lakini mse wa ocha huko hivyo, mse mwenye yeye ndiye anapanga program yake, anajua mimi nitaenda shamba mpaka saa 5 nioge, niingie grao leo na nini na nini nacheza.
Yeah. Sure.
You know.
Gor Mahia naona walikuwa wanatafuta kiwanja nini Machakos.
Machakos.
Waende Kisumu huko.
Machakos shamba.
Gor Mahia bana, eh?
Mbona?
We,
Waende Kisumu.
as a club, we are still preparing.
Ah, you see, kuna point amesema team zirudi from the origin.
Mm. Zirudi kwa. Mm.
So na ukiangalia timu zetu za Kenya ziko so tribal.
Mm.
Ukiona Shabana inajaza kwa sababu Wakisii wanafika hapo. Eh? Ukiona so una Mrangasilo wanajaza kwa sababu wao si Washags wako hapo wengi.
Mm. Mm.
So Gor Mahia warudi mtaa.
Kisumu.
Unajua Moi alikuwa
FC warudi mtaa.
my dad used to tell me one thing ki sport wise, because my dad pia ni mtu anafanya amefollow mambo ya sports, alikuwa ananipigia story akisema wakati wa Moi sports ilikuwa better, na hajui nini ilikuja ikafanyika hiyo wakati. Wakati wa Moi teams zilikuwa nyingi na teams zilikuwa ziko na space. Unajua Limuru ilikuwa na timu yake, si ndio? Bata Bullets, una understand? Kulikuwa kila place kulikuwa na team.
Ukienda Coast kuna timu yao.
Unajua, so ajui pia anashindwa kwani after Moi nini ilikuja ikafanyika. Okay, anyway, Moi is the only president tumekuwa na yeye mwenye alikuwa anapenda ball at heart kwa kushow.
Sure.
So we hope sahii prezo venye alionyesha gesti yake kwa CHAN inaweza kwa hivyo, lakini Moi alikuwa anapenda game. Mzee wangu
Moi alikuwa fan wa boli, eh?
Mm.
ananiambia Moi alikuwa hata alikuwa anachezea Bunge FC. Moi used to play the president.
Moi mwenyewe anacheza.
So
Naipata.
I didn't knew.
budangu alikuwa ananiambia Moi alikuwa anacheza ball kwa Bunge FC.
Exclusive.
So na budangu alikuwa ananiambia hata yeye akiwa kijana walikuwa wanaendanga stadi, wanajua Moi atakuja. So unajua hiyo time ndio ni wa vijana kulipa stadi ni noma nini, wanaenda. Moi alikuwa akikuja hivyo anamngojea, kwa nini Nyayo akiingia analipia kila mtu, anasema hiyo kila mtu aingie grao, una get.
Waingie ground.
So Moi alikuwa na grao zilikuwa zinajaa because nini, teams zilikuwa hiyo design, teams zilikuwa na origin. Unajua lazima ukuwe na origination yako fulani. Kuna watu wanakuwa na backup, unaona. So hivyo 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 hivyo.
Hiyo time si ilikuwa poa. Eh?
Ilikuwa fiti.
Literally saizi ndo tumepata nakuja kuget kwa Moi, unajua sasa ni tumezaliwa time ya Kibaki. Moi alikuwa anapenda football. President sasa ametuonyesha pia ako willing kusaidia teams. Kuna stadium wanatengeneza.
Yeah.
Iko out of politics, guys. Tunaongelea tu football.
But unajua what's good is good, si ndio?
Mm.
What's good, kitu kizuri tu.
White hawezi turn to black.
So na ani sahii ndo ameheshimisha players.
Yeah.
Unatoka 90 minutes uko na 2.5 million, uko na 1 million. 90 minutes unapata huyu player anaweza kuwa anacheza kwa timu yake hapo hiyo do. Hajaishika hii do, ameshika time ya CHAN. What's your take?
Kweli.
I think we should just give credit where it's due. The president has done his best kusupport hao wenye walicheza CHAN, na pia vile sasa hivi vile amenemisha Talanta Stadium Raila Odinga.
Uh-huh.
Sitakuwa nalala.
Mimi naona Gor Mahia akitupokonya ile kiwanja.
Gani hiyo?
Mm.
Ni business tu, lakini sasa unajua okay. Before Jema ongee, naweza sema hata ukiangalia pia kidogo pia saa zingine pia unaona Gor na FC pia kuna vile wanatuangusha. Unajua
Unatuangusha sana sana sana.
Sana.
Aje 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 anatokea.
sisi ni timu kubwa, unajua hizi ni timu za enzi zile. Nasikianga tu story bado nikirudi kwa budangu alikuwa ananiambia kuna time Moi aliwapeanga shamba. Hata stadi hatuna
Iliko Kasarani
Tunaendaga tu round and round.
bro, miaka yote mzee, na tunaweza ingia tuko na sponsor na bado stadi mafano anajaza.
Mm.
Bana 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 bana.
Unaona tungeweza tukuwe na kakitu, tukuwe na ka home place. At FC unatoka hapo unaenda pre-season, unaenda kucheza Azam Complex. Azam wako na ground, Azam timu ya jana tu.
Timu ya
Jana.
Mm.
jana bana, FC na mafans wote hao.
Unaona, so hizi team zetu, hizi old teams zinafaa zionyeshe strategy na zionyeshe, zi put structures zenye zinaweza fanya au zinaweza fanya ligi yetu iko competitive. Unajua sisi unakuwa na structure. Unajua Murang'a Seal ni timu ya jana mzee, na Murang'a Seal iko Div 1 ako na grao bro.
Unajua ya jana na kuna kiwanja bana.
St. Sebastian's tuliendanga mpaka tukaingia,
Saint Sebastian.
Wakiwa NSL.
nikaambia na mzee wakiwa NSL National Super League, tunaingia na mzee tunasema buda hii nyasi jo. Yani tunaangalia mpaka we had kukuta mpaka CEO wao mzee, buda.
Macharia.
Mashara nilimkula nikamwambia, buda. Kwani unataka kuniambia uko na love gani ya hii ball yenye watu wengine hawana?
Hawana, sure.
Unaona?
So ile ground ndio ilikuwa sasa ndio wameundwa na mastand, lakini kwa pitch surface ilikuwa fiti.
Ilikuwa fiti kweli.
Na timu gani? Si ni timu tu ya jana.
Tumekuwa na NSL. Mimi it happened hapo nyuma nilikuwa team manager wa team fulani ilikuwa inaitwa Mwatate United. Tulikuwa NSL.
Mwatate najua.
So tulikuwa mimi hiyo time nilikuwa kama the youngest team manager nikiwa Mwatate.
Ah, Mwatate najua. Okay.
So tumecheza nao home and away hiyo time wakipanda. Wako na ground poa na structure yao iko fiti. I agree.
Iko fiti sana, unaona. So ukiangalia sasa upate kila timu iko na home ground. Unajua kuna home ground. Angalia Polisi Sacco nini, polisi ndio wanajikaza, unaona.
Bana, polisi imeanza juzi bana.
Polisi ni timu ya lini?
Ya juzi tu, imepanda juzi.
Unaona, saa zingine pia bana wanasema, ndio wanasema kijiji bila wazee si kijiji. Lakini wazee pia saa zingine
Hebu waongeleshe wanakusikia.
Wahenga.
Waongeleshe wanakusikia.
siwezi, watanilaani bwana, watanilaani bwana.
Sema hao mababu.
Acha jamaa, watanilaani bwana.
Eh?
Watanilaani mazee.
Unajua umekuwa kwa hiyo game, unajua venye umeongea una little history ya hii football start from time ya Moi. Najua sasa chairman wa FC anakuona, chairman wa Gor Mahia anakuona.
So ni kula, mimi husema ukipenda kitu lazima ulearn.
Eh? Mwambie kitu.
You understand, na lazima ufanye research. Na fortunately mimi natoka pia kwa familia ya ball. Unaelewa?
Sure.
Na napenda ball. Umeona? My uncle anaitwa David Kefa. So ka fan wa FC sifai nielezee sana. Fan wa FC ashaelewa.
Wanamtambua.
Alikuwa goalkeeper FC. So back in the days.
Umekuja marketing ya AFC tu.
Si market FC.
Timu kubwa, timu kubwa, timu kubwa.
Na si ameniuliza tu nimejua aje hicho. So ukiona wase kama hao na unataka kujua ball, lazima unauliza uliza maswali, lazima unaongea na watu, at least wanakupea ideas kwa sababu ni kitu unapenda.
Sure. Sure.
Unajua change ina start from somewhere.
Sure.
So ukishauliza uliza hizo maresearch tumepiga, wewe amepiga, wewe amekuja na idea zake, tukasema sasa tuitackle na hii design ndio tuonekana kama tutaichange.
It's true. Sure.
Si ni ukweli?
Kweli kabisa.
So kwa sababu huwezi amka tu blindly na tuseme hey, jamaa tu Lazima umekaa, jamaa apiga research yake, Difa anapiga research yake, napiga research yangu, tukikaa kwa meza tunasema hii tunataka aim yetu ni boli yetu ifike wapi.
Grow.
Unaona? Boli yetu ni ifike wapi. Unaona?
Jamos.
Me, I think tulikuwa kwa issue ya Orezo, si ndio?
Ya Chan.
Yeah. So for me I think alido kitu poa kwa kupeana hizo appreciation tokens, but again pia the a bit knowledge niko nao pia ya ball, nilikuwa nasikia kitambo hizi ma tunaitangaje hizi ka KCB, Posta,
Corporate.
Oh, ma corporate
hizi ma corporate, yeah. So ukiangalia sahii ball tuko tu na few teams ziko na corporate, una understand? Na ndio 'cause ukiangalia pia team, footballers pekee si wenye walicheza CHAN, si ndio? Tuko na footballers wengi na hao wengine wenye hawakucheza CHAN au maybe hawakupata hiyo maziwa, si ndio? Hao pia wanahangaika. So it's not about us wachache, lazima tuangalie the bigger picture. So how can we make hii bigger picture watu wa feel like wanafanya kitu, una understand? Cause juzi kuna time fulani tulikuwa tuna host, ni fan, I think ni fan tulimhost tu juzi, na I really nilifeel complain each kitu alikuwa na complain ya nilimfeel, una understand? Cause na pia to early hapo previously tulikuwa tunaongelea about mafootballers, na it's so painful, like unaweza ita msee mzee na huyo mtu mzee anacheza mahali na hakuna msee anamlipa, una understand? So una feel wewe unanitusi na hata mi niko tu na play for the love, una understand? So hiyo kitu huwa inanibore sana. So I think pia it is high time pia, because I feel Orezo akona power most, una understand? Akiamua leo kila corporate lazima mtafute timu moja na make sure hata kama mnaipatia certain support percentage, itasaidia very very big time, una understand?
Yeah.
Because we have so many players wanaumia, yeah.
Ah, sawa.
So I think
No, sorry, I agree with you hapo kwa corporate. You see, kulikuwa kuna hii argument hiyo time ya election ya FKF. Our corporate teams wako wanasema zikuwe dissolve, wa sponsors team. Juu sasa ukienda kwa KCB, KCB watakwambia unataka sponsorship ya timu yenu mtaani, anakwambia si tuko na team. Ukienda Tusker saa hizi, Tusker watakwambia, Tusker unajua ni kampuni kubwa, watakwambia si tuna team. Eh? Ukienda Bidco, Ushaona? So I don't concur with your narrative. So let's take a break, I have to come to discuss hii stuff. So guys, niliwashow kama mnataka a place to chill with family, friends, kwanza hii holiday, Lauri Hill Suite got you.
Sawa.
It's located along Mawenzi Road, Upper Hill. Check this video. Welcome guys to part 2. Bado niko na mabeshte zangu hapa, tunachambua hii soka yetu ya Kenya. Hiyo regardless, this is our soccer, lazima tuipeleke hapo juu. So tulikuwa tunaongelea mambo ya Orezo kwa kujiinvolve into sports venye amefanya kwa CHAN na nini. Kiniambia Moi pia hii ilikuwa mambo yake.
Yeah.
Unajua majenzi ni wengi na wanaangalia.
Oh, yeah, by the way. Lakini labda sasa hivi watu wengi unajua mi nimegrow, mi ni millennial na nimelelewa na fadhangu na fadhangu akapenda ball na I think mi nilikuwa ni kama mi I knew I was going to be a journalist.
Sure.
Labda to go kwa Shanchu. So mi ni msema questions kibao.
Kona gather information.
Nilikuwa namuuliza maswali kibao, unajua, na alikuwa ananiambia vitu most, umeona. Na kulikuwa na timu sasa hivi unasema ati teams zibomoe, kulikuwa na matimu za kampuni, kulikuwa na kina Shaka Ruturi. Mi nishapelekwa, I think ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda study na budangu, ilikuwa Moi Golden, ilikuwa I think FC ilikuwa cheza na timu fulani kwa Eldoret KCC. Mi nikatoi, ananiambia nilikuwa sijui 3 years hapo. Umeona, kulikuwa na matimu za makampu, ukiangalia kwa nini, okay, nikiwa job, so niko kwa media house, nilikuwa naangalia wa history. Unaona, ukiangalia history, kuna team Blue Triangle ilikuwa na timu kwa Kenya Premier League. Umeona, eh? Bata ilikuwa Bata Bullets kwa nini ya Bata. Bata hii kampuni ya viatu.
Ilikuwa na timu yake.
Ilikuwa na timu yake inaitwa Bata Bullet ya Limuru.
Limuru.
Sawa. Kulikuwa na Oserian Fastac, ilikuwa kampuni ya maua.
Yeah, by the way,
Ilikuwa na timu.
Ilikuwa na timu hizi ni timu nakutajia.
Jezi mko attentive. Mko attentive. Hizi vitu mlikuwa mjui.
Umeona? Si ndio? Tumekuwa na Mumias Sugar.
Sugar. Si ndio sahii FC
Si ndio? Mumias
Ndo sasa FC ama
Mumias ilikuja ikavunjika, ilikuwa tu ilikuja ika sponsor FC. Lakini kulikuwa na Mumias ilishabeba ligi. Sawa.
Okay.
Kulikuwa na timu kulikuwa na Mumias Complex ilikuwa na timu ilikuwa inaitwa Mumias Sugar.
Ndo kwa natumia Mumias Complex.
Sawa, ilikuwa na timu ya Mumias.
Okay.
Unacheki hii Utalii College ilikuwa na timu na hata ishaibeba ligi. Utalii FC. Sasa ukisema ivunjwe sasa ndio nini ifanyike?
Okay.
Hizi ni kuwa na enforcement. Hizi ni ukiangalia kila parasa unaona kama KCB. Sawa, KCB iko na maplayer. Umeelewa? Mimi na feel the best way hizi stories za ma politician na ma president kutuambianga nitahakikisha ajira sijui miaka ngapi, sijui ajira sijui ya nini. Hizi maparastato ziko na sporting facilities.
Sure.
Nani watapewa jobs? Ni ma youth.
Sure.
Hapo hapo hata hutaki story mingi, hapo ni ukweli ume kill.
True.
So au uta create. So usha sort sport, usha sort IT, usha sort nini, vijana watakaa kwa mawe.
Na nini kitambo hiyo time za hizo players walikuwa wanalipwa poa. As in,
Kitu mimi kitu naelewa, now this was from my uncle David Kefa. Alikuwa anasema hiyo time alikuwa anatumia ball kupata job.
Okay.
Unaona?
Okay.
Wase wengi walikuwa wanachora. Kenya Railway ilikuwa na team na ilikuwa inachora wase job.
Posta
Okay.
Posta wase
posta.
Unachora poster.
walikuwa, unaona?
Posta.
So wengi walikuwa wanatumia hiyo talent.
Ni venye ulinzi wanafanya unapelekwa jeshi.
Hata ulinzi, police, hata kuna hata posta.
Hata juzi tukihost huu nini alikuwa anaitwa huyu msee alisema yeye alienda Bandari ndio apate kazi kwa port. Ilikuwa nani? Oh, ah.
Nani? Alisema juzi alikuwa alienda, anaitwaje?
Na tumemhost juzi
Captain, super captain.
Abu.
Abud.
Abude alisema yeye reason ya kuingia ball, yeye alikuwa tu anaingia acheze ball, aandikwe kazi huko kwa port.
Abud Omar.
Yeye hakukuwa ati anataka alipwe.
Sure.
Oh, by the show yake bado haijakuja.
Inakuja next.
Inakuja next
Ila come next exclusive.
Exclusive. Hiyo ni exclusive.
TikTaka.
January.
So unapata hiyo ilikuwa njia fiti ya kutoa wasee kwa mawe. Na pia fanbase ilikuwa, wewe imagine kampuni yenu iko na game leo.
Jaza.
Najibeba nyinyi wote.
Wewe kama ni manager utafanyaje wafanyikazi? Tufunge kazi mapema,
Twende tuangalie
Hiyo ndio kitu
kila mtu aende grao.
game.
hiyo ndio kitu ingine pia nilikuwa nataka kuangalia, kwa ukiangalia timu kama Bidco, Bidco ni kampuni big man, but hebu angalia fan base yao ni so inamaanisha wakati hao sana wanacheza ball sasa wako job, una understand?
Watu wako job.
No.
Yeah, so
Niliona NSL Naivas. Naivas unapata game zao. Mimi nishaona Naivas hata mawakas wakikwaria coach. Tuna lose aje Dandora Stadium.
Ah. Nishacheki hapo Toyota, kuna time nishacheki hapo not Toyo, Camp Toyoyo.
Unaona wakas wanakuja, wa Naivas wanakuja.
Maybe alikuwa anabeba hadi tu snacks, sweetie, Indomie.
Una understand ni kitu poa. Hiyo bado ni fan base ina grow.
Kweli.
Unajua kuna so ukipata ka
Watu wa Tusker ndo wajaribu.
bana Tusker hata siwaoni.
Nani hao?
Na Tusker kuna time iko na team,
Watakuja
Yeah.
Tusker ilikuwa na team na bado ilikuwa ina sponsor ligi.
walikata mbaya.
Kuna time ligi yetu imekuwa Tusker Kenya Premier League.
Sasa hiyo ndo point yangu. Ukiangalia Azam, Azam wako na team lakini wana sponsor league. Si hawa corporate pia wana sponsor. Unajua sasa Azam ni corporate.
Because Azam ni corporate unajua.
I think issue ni pia ubinafsi, alafu pia inalingana. Unajua pia unafaa ukumbuke, let's say for example KCB, as much as iko na KCB, I don't think ati KCB ukiangalia at the end of the year, sijui their turnovers, but ile ni wase wana make a lot of income, una understand?
Sure.
So I think tu maybe tu pia ni ile Wakenya sijui tuko na, sijui nitaisema aje, but kuna vile watu hawataki, nitaisema aje, hiyo roho ya
Saidia.
unanipata?
Okay.
And then pia at the end of the day maybe pia it's because maybe the federation wajauzia. Unajua pia ndio msee chip in kusponsor kitu, wewe sera umemuuzia ndio pia ina matter.
Lakini nimesikia nani amesema hapa pia Prezo beside kutusaidia na do angeongelesha wao corporate. Iko kama rule. Unajua ukienda TZ kila kampuni naomba lazima u give back.
But
You see, let me tell
Iko, si ati hiyo, si ati hakuna.
iko hadi saa hii iko.
Iko CSR ziko.
iko.
Umeelewa? Lazima hata nakumbuka wakati wa nani akiwa Mr. Sports, this lady Amina Mohamed.
Amina Mohamed.
Si watu kampuni zilikuwa zinapunguziwa tax kama uko if una sponsor nini yako, tax yako unalipa, unaona
Hata hiyo ndio ilikuwa point na inapungua.
Inapungua.
inapungua. So gava ndio gava si hata imewalau ni aje. Si hii do tumewalau mshukisheni hivi, lakini nyinyi hamtaki hata kusaidia vijana, mnataka tu muipee yote gava. Kwani gava ni mafala wakiwaambia?
Na ukicheki kampuni, sitataja majina, ukicheki hizi kampuni kubwa, useme gava ikupunguze kama 5% na upate hiyo 5% off. You see, wao kusponsor si eti ni for free because si, kama ulikuwa ikiwa tax iko 20%, now that una sponsor unakatwa unalipa 15%. Hiyo 5% unapata hata hawatoi kwa teams.
Yeah.
But unajua that's why nasema, unajua at the end of the day kuna ule mse mwenye mi niko willing kulipa hiyo full 20% ya tax, because at the end of the day kuna tu wale wase ndio nitoe do yangu iende mahali fulani, mi at the end of the day napata nini? Yeye hataki kuona. Unajua kuna ule mtu aoni ndio umenireducia 5%, una understand? Because pia at the end of the day ana invest kwa something. Unajua ni kaa kuinvest kwa something.
So una feel wanafaa kupata nini after kuinvest?
So I think ukiangalia kuna a lot of things zina involve, only that I think pia ball yetu ya Kenya na no, si Kenya pekee, pia hizi countries zingine za hapa East Africa na a few in Africa. Ukiangalia majuu for example, pia sitataja majina, kuna so many unapata team ukiingia kwa let's say game senye game inachezwa, unapata kuna a lot of adverts zinazunguka, una
Run.
That's marketing.
understand? That's marketing. So mi naweza kakupatia hiyo do, but wewe utaniofa nini? Utanipatia free marketing, una understand? So I believe tu maybe pia vile tuna the people wako hapo juu vile wanauza nini zao kwa hizo makampuni ndio inamata.
Sasa tunarudi kwa point ya huyu msee. Juu kampuni ndo kusponsor lazima ukuwe na numbers, lazima ukuwe na funds, ndo wakifanya marketing ya product zao inakuwa sale kwa watu wengi.
True.
Kwa hivyo bado tuna task kama mafans kujaza study, ndo hawa companies wakam.
But tusiangalie na hapo. Unajua kwanza team ni brand. Sawa.
Si wewe unda sponsor, si uweke tu jina yako hapa hivi. Mzee wetu atapiga gazeti kwa anapiga mgongo. Si atapiga hapa.
Atakupiga kweli.
Si atapiga hapa, utaona si brand yako inauzwa.
Itaonekana.
Sure.
So we hii ni bidhaa tosha. Kusponsor team ni bidhaa tosha. Hii ni this a brand you're selling. So wewe kuja ekeza hapo. Hiyo do yote gava itaki, wewe nipatie na mimi kitu nitakupatia advertisement.
Sure.
Umeona jezi zetu tutakuvaa. Si ndio? Na hii itakuwa fiti. So hiyo ndio the give and take part.
Sure.
Umeona? Tusikue tu sijui mimi saa nyingine nashangaa kama manager wetu labda hawana watoto ama wako mean, wanaenjoy watu wao wameshaweka level fulani na nini wasahau. Unajua kuna wasee wengi hawajatembea tembea hizi mitaa zetu.
True.
Hawajaona mitaa zetu venye kuko, hawajaona the need. Umeona, hawajaona the need. Sasa ndio kwa maana anakuwa wengi wanakuwa assistant kusupport, lakini ukitembea hizi mitaa zetu kuna watu mimi nilikuwa najua ball tu ndio itanisaidia.
True.
Kuna watu wana believe tu hii talent itanisaidia because wamegrow na ile fear ya wanajua hii kukaa kwa ofisi si rahisi nipate. Na ukiangalia namba ya graduates na nini na nini inakuambia tu mazee, hii talent inabidi nipambane nayo.
Noma.
Sure.
Unaelewa?
True. Turudi kwa ligi yetu. Ligi inaendelea saa hizi. Buda FC ilibeba cup mwisho 1998. Ulikuwa? Hiyo time wakibeba ligi. Ulikuwa unaingia ground
98.
Ndio tulikuwa miaka ngapi?
1998.
98 nilikuwa miaka ngapi? Mi ni mkubwa kidogo.
5, 6, 5.
Nilikuwa around 5.
Ulikuwa 5 years.
Yeah. Sasa usitu
Nilikuwa nimezaliwa, usiniangalie
Hapo ndo mwisho tulibeba cup. Sisi
cheki
hivyo.
kama
98 huko umezaliwa.
cheki.
hatuja
Nilikuwa nimezaliwa.
Ulikuwa miaka ngapi?
Wewe ndio ulinizaa.
Ulikuwa miaka ngapi? Huko umezaliwa.
Nilikuwa na 1 year.
Haukuwa.
Ulikuwa na wadia.
Oh, hey, mi pia nilikuwa na exist.
Ulikuwa bado
Mimi nilikuwa nishazaliwa.
Jamaa alikuwa.
timu yako bana, ni timu yangu pia. Lakini Saundo akuwe msemaji wetu.
Pia ni fan wa FC.
Mimi ni shabiki wa FC.
But unaona.
Unajua ukizaliwa Mluya unakuwa tu FC.
Oh, by default.
By default.
By default.
Ni same. Unaona naweza sema I used to, nishai kuwa na hizo maswali but nikakuja nika learn ball. Unaona, na kuja ku learn ball haianzii kwa kiwanja. Sawa, eh? Si kwa kiwanja. So mimi hakuna time kuna watu pia, watu behind the scene wanafanya nini ndio si tushinde, si ndio? Ama pia unawekaje? Umeona, kuna time hakuna mtu ana expectingi mavuno msimu wa kiangazi.
Kweli.
So lakini hiyo ndio time unataka maplayer watoe mavuno. Na maslahi noma, unajua?
Sema hali si hali.
Ama si ndio?
Eh, kweli kweli kweli.
Right, yeah.
Wanasemanga for every plant to grow lazima uimwagie maji, utakaa tu.
Eh,
So hata for the player lazima uinvest hapo ndio upate return on investment in the long run.
Ati mazee.
eh.
Kama ni profit utapata.
Yeah.
Full of proverb. Kuna hidden meaning, acha tufungulie.
Una get because mi nakwambia ama player ni ma human beings.
Eh? Sure.
Sasa imagine ushamtusi mazee, na hata na yeye saa hiyo akabla na mikameki mazee ni juu stress, hajalipa rent na ameambiwa leo ndio deadline.
Yeah.
Ako na wife, ako na wakidi, hajakula, lakini
Hajakula.
Kweli kweli.
ndio we fan ndio unamtusi we ni hata kutaka kutubebea ligi sijui nini, unaelewa? So hizi vitu zinaanzia nyuma, zianzie nyuma.
Eh, anzia nyuma.
Maplayer wetu watreatiwe na heshima mzee, maplayer wetu waishi vizuri, wamalizie stress zao. Unajua, wacha ingia akiwa ako sober, ako fully, issue zake ziko well taken care of, unajua eh?
Mm.
Hata akiingia grao anaingia tu akijua mazee, kisha aingia grao, nimeacha mama alafu Landi alikuwa amesema atakuja leo, na tuko na game leo mazee, nita perform.
Mm.
Unaelewa?
Kwa hivyo hiyo ndo kitu inafanya FC Baby League.
No, si FC peke yake.
Si peke
Sijasema FC peke yake, timu
Mi
yake.
mo. Oh, tukitick.
strictly kwa FC.
Okay. Former captain, nda former captain, former captain ukiangalia our latest show ni a former captain wa FC.
Uh-huh.
Eugene Mukangula.
Mkangula, okay.
Mukangula ameniambia yeye ashaienda game Nakuru ya Ingwe na amefungiwa nyumba na kuna bibi na mtoto mdogo.
Na ni captain.
Ni captain, una expect afanye nini?
No.
Ye Mungu.
No.
Unaona, una expect produce nini? So as much as tunataka vitu zifanyike kwa boli yetu, kwa hizi matimu zetu, kitu ifanyike. Timu kwanza, mimi hata unaongelea Ingwe, timu zenye nataka zibebe ligi, KCB iko wapi? Bandari iko wapi?
Bandari
Mbona wabebi ligi? Nao kila kitu maslahi iko nini?
iko.
Wako na doo.
Hao ndio watu wanafaa kuwa na pressure. Umeona? Sisi sometimes mbeko mbeko, sisi sometimes nini, unajua? So sisi yani kubeba tutakuja kubeba labda hii season ndio kama iko poa, lakini ukielewa ball lazima ukielewa player ujue ni wanadamu, si ndio?
True.
Ujue ni wanadamu, wako na familia yao,
Maslahi yao lazima yaangaliwe.
Yeah.
maslahi ikuwe poa. Hapo ndio tuendelee kuongea. Unaona mafano wa Gor? Mfano wa Gor, Gor ina sponsorship hawaongeangi. One thing I love about them. Wakati wale wanajua hali si ni kweli. Wakati Gor inanga do, huwezi sikia mafano wakidemand.
Ni kweli. Na tumeongeza hadi sponsor mwingine.
Lakini sasa wako na sponsor.
So, eh.
Wako na sponsor, they have all the reasons za kufanya nini?
Wanajua do
Za kuwin league.
kurant.
Za kurun, tunataka wabebe. Lakini wakati ananga sponsor, siwezi kuenjoy.
Ametulia.
Wana lazima uelewe. Lakini wewe sasa usikuje sasa wewe sasa jua saa tatu yako sasa ukuje na hasira, unataka kutusi player hapo hivi, unataka ni makosa bro. Ni makosa, usi
Juu by the way, when you are overstressed you can't perform.
Sure.
uko na 100%.
Lakini unajua tumefunga nini? Tumefunga Gor Mahia juzi.
Najua.
Nilikuwa naye study.
Tulikuwa study.
Nilikuwa naye study.
Ilikuwa feeling.
Beside hizo shida zote tunaambiwa tunapata tuliwafunga.
No, but ukiangalia hii season
Shida si za saizi, shida za saizi, saizi
Mambo yako fiti.
sahi si kabisa
mambo fiti sahii. Hizo ilikuwa shida
Tunaweza beba ligi.
wanajaribu.
za kitambo. Kubeba pia sisemi,
Tungoje next year.
msinukuu vibaya. Mimi sijasema, lakini sasa tunaweza.
Tuko na hiyo.
Tunaweza, tuko na
Tumepiga ulinzi leo.
vijana wanajituma, tuko na vijana wako na ile kitu tujue.
By the FC imekuwa ikicheza poa.
But mi nataka kucongratulate, sijui, but kwa mtazamo wangu, unajua pia mi ni mtu most of the time nashinda mneti. I think nini anafanya kazi mzuri, wacha tuseme ukweli.
Nani?
Nani?
Oh.
Chairman anafanya kazi mzuri.
Okay.
So,
Na understand. Mi huu ni mtazamo wangu
Mimi nakuelewa.
Ni wako kweli.
Umeleta point poa sana.
Kamera tena iko kwake.
because one thing nimerealize, mi hufuatilia sana. Unajua unafaa ukumbuke ndio team perform, for example amesema inaanzia mbali, na the biggest stakeholders kwa hii staff ya team kwa FC ni maplayer.
Naanzia mbali kweli.
Maplayer ndio the biggest stakeholder. Na once wako fiti, siwezi sema sijui kama wanadai, sijui kama nini, but kwa vile naona ni kama wanapelekwa fiti, una understand? Because nikiangalia pia the way since the new nini akuje, nimekuwa nikiona na try ku find facilities za kutrain. Nimeona sasa FC ni team Kenya iko na different places za kutrain, mawanja, una understand?
Ni kweli.
Because napenda the way ana sign hizo deals za, una understand?
Ana sure.
Kwa nini yangu ana try kukata expenses, hii ndio irudi, una understand?
Yeah, ni ukweli.
Irudi huku. So I think yeah, tuko on the right road. Ni ile tu pia mafans pia bado naona huko wanapiga mdomo sana, because unaingia huko unapata mtu
Umesikia mambo mafanzo wana agenda shule.
Mm.
hey, ndio
Mm. Ah, ya mpira si ya kusoma. Ya kusoma mpira.
ya mpira, but
Ya mpira.
Ya mpira.
unajua pia kwa kila kitu tufai kulaumu shule sana kwa kila kitu, because unajua saa hii nikisimama niamue kumtusi hiyo, tusilete shule hapo, una understand?
Mm. Mm, kweli.
Sure.
Mm.
Kuna ingine tu ni kutumia
Mm.
Common sense.
ukitoa akili, hata bila shule tulipewa senses, tuko tu na akili.
Na vile you are brought up.
Yeah. Mm.
Kuna tu kama uko na akili unafaa tu kuwe able kureason, una understand?
Mm. Mm.
So I think pia saa zingine tu ni mtu tu anakaa mahali anakosa kureason, unaamua tu kuropoka. Kwa the time tunaingia huko unapata tunapasha watu, but at the end of the day ukikaa uambiwe ndio unampasha wewe umeongezea, what is your contribution?
Unaweza pata umeingia bure.
Kwa hiyo wewe maybe hata unampasha na hata uendangi kuona game hiyo 300 yako hata ulipangi, una understand?
Mm. Kweli.
Yeah, so I think the chairman anafanya kazi mzuri. The way I believe kama tutabeba hii season tutatoka namba poa, na next season
Mm.
Ni yetu.
tutabeba league.
Mi tunaweza sema yes, you're on the right track. Na I'm sure Venye sisi tunataka ligi ibebwe, pia chairman anataka ligi ibebwe. Why am I saying so?
Sure.
Chairman ndio msee wa mwisho kubeba Kenya Premier League na FC.
Okay, sure.
Boniface Ambani. Ndio msee wa mwisho, if I'm not wrong, alikuwa kikosi cha 1998. Umenielewa? So imagine amecheza, ameenda pro, amerudi, alafu amerudi kwa team, amekuja bebe ligi kama chairman. How will that feel? So the same, he still has the same pressure kama sisi, na najua yeye ataenjoy sana na feel atakuwa na more pride kufanya nini, kubeba Kenya Premier League akiwa kama chairman, because he is a legend na he needs his flowers.
Sure. True.
Umeona ya na mimi na feel ako on the right track. Nimeona tumekuwa zingine naona anasema ni hate. Watu mafano FC wamekuwa zile za like ati Ambani should sack Fred Ambani.
Fred, the brother.
Nani alipata mwingine?
Ambani the chairman ndo alipata coach.
Si alipata ndugu yake akiwa kazi. Sasa yeye akuja, yeye anajua contract yenye ndugu yake alisign.
Ajui.
Sasa kwa sababu ni ndugu yake sasa, kwa sababu sasa Jemo ni ndugu yangu.
Ndo mzake.
So sisi wote ukitaka kuongea na Jemo changanya. Umeona? Changanya. Hapo tunakosea bro.
Yeah, that's bad, that's bad.
Si ni ukweli?
Kweli kabisa.
Nani ako na contract yake na AFC Leopards? Najua anatoa report zake, anatoa findings zake. Wacha hizo report zake ndio zimfunge, kwa sababu kama yeye pia, hata yeye Fred pia yeye anataka kushinda. So pia yeye amesema pia kwa ofisi coaching, najua sijui kama Kenya tunafanya hivyo, but ukisoma inafaa unaonyesha pia plan yako. Unaona, nataka nisaini huyu, nataka nisaini huyu, nataka nisaini huyu. The reason why nawataka ni kwa sababu I want to do this and this and this and this this time.
Sure.
Si ni ukweli? So mimi nisipo perform hapo, hii ndio inifunge.
Kweli kabisa.
Hata mimi mwenyewe nitasema jamaa, kweli imenishinda, acha
Umenishinda.
Umenishinda kweli.
niende.
True.
Kwa hiyo ukitoka draw na Sofapaka, Ambani ni nani? Sijui nini. Game ni nyingi bana. Game nyingi, si game moja tu, si ndio?
Kweli. Speaking of Sofapaka, tutoke kwa FC, tumelemea huko sana. Juzi wamepigwa bao nyingine bana. Kafanya mpaka coach akafukuza nini? Goalkeeper na trainer wake. What's your take?
Sofapaka.
Juzi wamepigwa bao,
Oe,
Hii game ya juzi.
uliona hiyo nini? Walipigwa bao nyingine bana.
nimeona ameleta Jerry.
Hatuko against ama any betting na nini. But hey, ilikuwa very silly.
But ile ilikuwa silly goal. Ilikuwa silly goal.
Si human error, unajua pia kuna human error.
Hata leo ni umeona not human error.
Hizo era za kijinga hizo kidogo blanda.
Umeona leo mimi ni shabiki wa FC, lakini umeona bao yetu ile ya kwanza yenye tumepigwa. Taiso amepiga. Yaani unaona tu clear gola ameshika ameiachilia. What's your take?
Betting, unajaribu ku juu unajua sielewi. Eh?
Unajua kuna hizo mistakes zina happen. Unajua mpaka coach asuspend. Unajua sisi tuna hii ni kitu kwa mtandao. Mpaka coach asuspend goalkeeper, asuspend mpaka trainer wake. There's something ameona.
Najua.
Na, sorry. Unajua hizi vitu lazima tuziongelee. Una get? The same thing tulikuwa tunaangalia fununu za player fulani, hatutamtaja goalkeeper. Hizi bao zinafungwa fungwa, zinafungwa fungwa. Si unaona ilikuja ka blunder na ikabasi jamaa ameenda hivyo.
Kipa mgano, Matasi.
Kuna
Unajua anataka kuongelea Kenya.
Ama unaongelea nani?
Kenya One.
Kenya One.
Anaongelea Kenya One.
Kenya one.
Unaongelea Kenya One.
Si kuna time unaona kama kuna alafu watu wanaiziba hivyo, wataki kuiongelea, sijui tu. Unaona venye imemcosta hizi. Of which kitu ingekuwa condemned from day one, jamaa ingekuwa kwa sport sasa hizi.
Unajua, for the sports, for the game, it's very wrong.
Sure.
Extremely very wrong.
True.
So for the game na for the love of this beautiful game, betting is very wrong. Sawa.
Sure.
Sasa tukitoka grao, sasa tuangalie side ingine ya coin ya maisha hii. Tawajaji. Toka kwa
Kwa
Upate
kiwanja sasa.
hapo ndio ilikuwa turudi.
hajalipwa. Upate hajalipwa for almost 5 months, 6 months. Hata ingekuwa wewe.
Sofapaka hata mwaka unasikia hawajapay wasei. Una get?
Hata Wanzongota alikuja kwa show, utapata vile alikuwa anasema watu hawajalipwa. Ukiangalia tu hizo circumstances, hata kaa tu, hata mimi, ai, na nimepata Through pass.
Ah, kuna maji, kuna maji, kuna maji,
Rahisi.
Si unaona kwa kiwanja ni very wrong.
kuna maji.
It's very wrong, yeah.
Sure.
Lakini outside the pitch,
Kwa real life sasa.
tuingie kwa real life.
So as a player, is it good for you to bet?
Sasa hujaelewa point yangu.
Amesema si poa kubet as a player.
Si poa kubet kwa kiwanja hapa.
But circumstance sasa.
Sawa? Lakini sasa tukitoka kwa hii pitch hapa, tumetoka grao. Mimi nimetoka grao, nishakufurahisha. Si ndio? Wewe umeenda home, mimi reality gani naenda kukutana nayo home?
Kufungiwa nyumba.
Sawa? Kukula nitakula.
Noma.
Nitavaa.
Noma.
Home, mom, we left home to change home, right? Mom, ni aje sana? Mazee huku vile kunaenda hali si hali. Umenielewa bro?
Yeah.
So akili kichwani nitasema hivyo at times, kwa sababu as much as it's ni wrong, but vitu ni mingi.
Kweli kweli.
Vitu ni mingi zina affect mchezaji. Unaona, ukiangalia huko majuu anawekewa do, unakuwa una reason hata hiyo time ya kubet wewe unatoa wapi? Umeona, kwa sababu wewe unalipwa vizuri, hii biashara kubwa, wewe unalipwa vizuri, unakula, unalala vizuri, hata nguvu ya kubet unatoa wapi? Hata hiyo time unatoa wapi?
Yeah.
Kimshahara inakuja poa on time.
On time wewe unajua time fulani una get do yako, wewe unajua allowance yako.
So another way unasema players wakilipwa poa, maslahi yao ikiangaliwa fiti, hizi story za betting hazitakuwa.
It's not in another way, that's the only way.
That's the only way.
That's the only way.
That's the only way. Huyu player ni mwanadamu, si robot. Ako na familia, ako na wazazi, wengine wako na mabibi, wengine wako na watoi. Umeona? Pia hao wako na goals za kimaisha pia.
Kwani betting is the only solution?
Unajua player, wacha nikwambie, player ni kama wewe.
Betting?
Sisi wote tunaamka kwenda kazi kufanya nini? Tu change maisha yetu, si ni ukweli?
Job. Sure.
True.
Lakini sasa unaona tulikuwa tunasemaga nikiwa chuo, kama haileti do hai make sense. Si ni ukweli?
Kama ile tido, hiyo ndo caption.
Hai make sense.
Hiyo ndo caption.
Kama haileti do hai make sense. So usiniambie ati mtu huyu ameona baba ameenda game.
Eh?
Kwa TV.
Baba unarudi aje? Umeona? Baba unarudi aje? Si unaona tu tumezaliwa tu kwa ikifika 5, 5:30 unakaa kwa gate. Uone mzee anatokea choche gani akikuja
Unangoja mzazi.
Anatokea wapi?
umkimbilie. Obviously anakuja na paper bag.
Kambeba kitu. Ah, nakuelewa.
Umeelewa? Ki babako anakuja na gwanda tu. Na mwili ananuka jasho.
Hakuna
But I guess hizo challenges zimeanza saa hii. We can just say zimeanza si kitambo sana. Juu players kitambo hakukuwa na such complaints. Juu maisha yes ilikuwa cheaper, but still walikuwa wanalipwa.
Contradicting opinion, huu player si lazima abeti. Ile pesa unapata anaweza ingia hustle, akaingia kama aingie Gikomba, achukue nguo,
no,
But kana
ukuje uze.
lakini nataka nikuulize swali.
Why should you bet? Hiyo is a player.
Nataka nikuulize swali Omar.
Eh, ulize.
So mbona unipatie kazi mara mbili? Una understand? Because hauwezi pea kazi player kazi mara mbili. Huyu player anafaa arauke saa ngapi akam grao? So unafaa nirauke ni kam grao, tena nitoke grao
Saa 2 anafaa kwa ground.
aende atafute.
niende nitafute nguo tena niende niuze. Hata tuko tu human, una understand?
Na ujue unaambiwa kama player after zoezi you need to rest.
To rest, uta rest saa ngapi?
Unanielewa? You need to eat well and rest.
Afu unrest.
Umenielewa? So wewe unataka ni rest ngapi? Unataka nini Gikomba? Unataka na sasa hata hiyo ndio hakuna Gikomba utatoa wapi na ulipwe?
Na ni sawa, pia hiyo ni option. Ndio nilikuwa nataka kusema ni option. Hujanilipa mwaka mzima, nitaenda kwa niende nipe ni Kikombani ya babangu.
Kufanya nini?
Hizo atatoa wapi ndio ya kubuy hizo? So I think ni sisi tu tuko fully to be blame.
Corporate to go full.
Hata hiyo story ulikuwa unaongelea huyo coach ya Sofapaka, I can't blame, mimi nitaweka blame 50-50. Partly kwa the players na huyo goalkeeper trainer, na partly pia kwa coach. Because at the end of the day ukikam kwa team, coach ndio kama ndiye anasimamia watu.
Yeah.
So kama coach pia I feel it's high time ma coach pia kama maplayer yangu walipi, basi sisi tuache kazi tuende. Una understand? Because unajua pia utapata maybe mimi ni coach, mi yangu inatoka. Una understand?
By the way.
Na hawa si itoki.
Players haitoki.
Una understand? So lazima tu, mimi nimeona huko lazima tukue pia wale wase tunapigania kila mtu. Una understand? Sasa coach ukienda team, ukienda kwa team na una feel hii team niko month ya kwanza watu wangu hawajalipwa, ya pili hata asiwaambie tu basi wacha tu The moment utaambia wacha tuende, I think tukikuwa na hiyo unity, se wataamka.
Unapigania maslahi ya kila mtu. Do you think Kenya is happen?
Yeah, tukikuwa na unity inaweza happen.
Inaweza.
Let's be realistic.
Imagine inaweza.
Inaweza tu.
Hakuna kitu impossible.
Inaweza.
Because nikuuliza swali, nataka nikuulize, hii ni outside football.
Inaweza.
Una understand now? Sorry, sisemi sichangii, but tulete tu juzi emergency waki strike for example. Nini ilifanya wa strike?
Vitu hazikuenda right.
That's gonna right.
Una understand? It is the same thing. Think as vitu haziendi right kwa team. Sisemi tunafaa nini, but kama vitu haziendi right, you as a coach, waambie tu wa jamaa hapa ni kani ngumu, basi kila mtu aende atafute. Una understand? Because at the end of the day, alafu unapata huyo coach, unaona sasa ana blame huyo kijana, unamchuja. Una understand? Maybe si kupenda kwake. Una understand? Si kupenda kwake mtu wangu.
Kuna kitu ilifanyika FC.
Right.
Hii ni captain kwa akipiga story na captain, unaweza enda ukarefer kwa show on Tikitaka, show yetu na captain Eugene Mukangula, anasema kuna time FC kwa amelipwa do.
Kangula.
Sawa, for the longest period. Una get? Na maplayer wakawa na suggestion na wakaraise kwa nani? Kwa Kapi.
Captain.
Umenielewa? Na Kapi kwa sababu yeye ni captain akaenda akaambia coach. FC coach alikuwa coach Osems. Umenielewa? Do you know what coach Osems did? Haku dispute. Alikubali kitu Osems alifanya, wakiwa zoezi kesho yake akaita maplayers wote, unaona, ile wakati wa team talk akaambia nini, Eugene, can you repeat what you told me yesterday?
Hapo mbele ya player.
Maplayer na coach akakuja sasa. Si maplayer alisha raise kwa captain. Captain akapeleka kwa coach. So kesho after zoezi coach akaita maplayer ile wakati wa mwisho na akaita captain, captain akauliza niaje, hebu repeat. Captain akarepeat. Coach akauliza, is it true? Wakasema eh. Coach aliwaambia nini? I support you. Mmeamua hivyo, twendeni. Umeniget? Hao ndio macoach. Unaelewa? Ukikaa na maplayer national team wanakuambia coach Benni McCarthy wakati tulienda TZ aliona maslahi ni mbaya. Yeye akaenda akaongea nao wase akapinga. Akakuja akaambia maplayer, mimi nimeenda nimeongea hivi na hivi na hivi na hivi. Pia nyinyi endeni muongee. Kitu sasa mimi nimesema maoni yangu ni hivi. Nyinyi kile mtasema pia mimi nitafuata. Si ndio ile wa kucheza tona. So walitoka TZ wakarudi.
Walirudi.
Umeunderstand?
Maslahi haikuwa poa.
Lazima that's why tunaitwa team. But tukiwa team hatuwezi kuwa team wakati wengine wetu wanapigwa kickbacks.
Pia hiyo ndio another thing inachangia. Because pia ukiwa kwa team kidogo tu, acha nikukate short.
Unaona?
So pia I think pia as players pia kwa every team, usikuwe ule player, unajua kuna ile team yenye ndio tuko wase wengi, but the moment watu kawa 10 hao zao inatokanga, una understand? So hawa saa ingine hata wakistruggle, unaona?
Sure.
Na ndio the same person, sorry,
Na si kuna kuwaga okay, si kuna kuwaga na contract. You see, when una sign contract yako tofauti na JMO, tofauti na madam hapa.
Sasa ndo tuko hapo sasa sahii. Sahii ndo sasa tunataka kusoma hizo ma contract za maplayer sasa.
Sasa kama contract yako inakuwa
Contract za kifala. Umeona? 80% ya maplayer tumeinteract nao, ukiwaambia ni aje naweza ona contract yako.
hawana contract.
Nilisign tu mazee, hata sina contract. Hiyo ni sasa, hizo ndio narrative tuna bring on board.
Jamaa na sign tu bila hata kuangalia.
Hizo ndio tunataka kuchange. Kwa sababu unajua
Hata hajui kama hiyo ni contract.
Hawapewi time ya kusoma hata contract.
unaambiwa ni aje, come come, maplayer wanasainiwa saa 6, window inafungwa saa 6.
Edo. Si hawapei time.
Unafunguliwa, salary yako ndio hii hapa. Umeona salary ndio hii imewekwa in bold. So una sign, una saa huko mbele.
Ushaona hiyo part.
No, I think pia ni tuna manipulate. Because unajua pia hao wabigi wa timu wanajua msa ako na shida. Uko na shida umekaa nimekokea hapa kiso 4 kiso 5. Wewe utakataa, utasoma contract.
Ah, siwezi fikiria mara mbili.
Una understand? So nadhani pia ni hiyo wanatumia kwa msa wanajua msa ana struggle. Akiona tu do atakumbuka. Na hapo pia ndio maplayer wetu wanafanya nini?
Sasa nini inafaa ifanyike ndo at least au kuwe attentive kusoma contract au kuwe na agency ama una feel nini inafanyike ndo at least.
Wanaisonga.
Agency ni one of them, na maplayer wajue ni bidhaa, na bila player team haiwezi kuwa, na bila team player haiwezi kuwa.
Sure.
So it's a 50-50 business. Nipe contract, let me go through it, nikuja na findings zangu, sasa ndio tukae chini ndio tu negotiate. That's how it should be. Wewe umenipea contract yako, wacha si niende pia mimi nika go through, nikuje na findings zangu, nikuje na mwenzangu hapa hivi, ni aje sasa ndo tu negotiate. But ile ya Come sign up, we haven't negotiated. There's no negotiation. Mi nimesign tu, lakini sasa ukiniita nikuje tukae tusikizane. Hiyo ndio kitu inafaa change number one.
Sure.
Na pia federation inafaa ijue kila the start of the season kila team lazima KPL wakuwe na structures kwamba tunajua kila team inafaa ikuwe na this budget by the start of the season. Kila team iko na hiyo budget. Hiyo budget ya kuonyesha salary ya maplayer wako iko kwa bank, wameconfirm iko hiyo do
For a whole season.
for a whole season, kila season.
Ndio upewe ile license lazima uconfirm uko na hiyo pesa ya kufanya.
Correct. For a whole season.
Hiyo wake inaweza kuwa poa.
Sasa ni ile tuache ubeshte. Ukiangalia ndio SuperSport itoke Kenya, ilikuwa the former president, ilikuwa mkinivutia nitawaongezea matimu kadhaa. Umeona, akaamua akaua. It's so disheartening that mpaka sasa hata polisi hawajaipewa prize yao na walibeba ligi. Kenya Police hawajaipewa hiyo prize
Hadi saa hizi.
Mpaka saa hii.
mpaka saa hii.
Na ni shilingi ngapi wanafaa kupatia?
Una understand?
Ilikuwa hata
Sasa tusiongelee kwa sababu hata hiyo si pesa ya kusaidia timu.
You know, I saw
Umeona? Hiyo si wasee timu inatumianga do most bro,
ni mita ama
Mo.
ukikaa upige. Nimekuwa communications person wa team fulani ya NSL. Kama National Super League budget ilikuwa inaenda 10M.
Ish.
10M.
hiyo ni NSL.
Na KPL wakiwina pe hiyo pesa.
Na KPL hata haifiki 10M na ndio the top tier league.
Ish.
Si 1 million,
Ilikuwa chini, ilikuwa tu.
Ilikuwa 2 billion, yeah.
2 million.
So team kama haijapewa, unaona nini kaa hiyo ligi tunapigania nini?
Si ndio tunafanya hata ligi yetu watu wanaidharau.
Kwa sababu
Because a whole league for a whole year watu hawezi kuwa wanapigania 2 million. I make sense.
Na wage bill ya nilikuwa naona team fulani hivi iko top, eti wameenda kusign contract, isinilete noma.
na team 2 months.
Wameenda kusign contract eti wamepewa 5 million, wakalia wage bill yao per month ni 5 million. So umesign contract, jamaa umesign contract ya 5 million per season na hiyo ni wage bill yako ya one month.
Hebu ona. So poor mathematics.
I think pia ni vile tu nimesema wasee kukuwa na hiyo correct.
Ama desperate.
Unaona hii do tu acha niichukue, una understand? Juu nikaa kuna msee alikuwa anasema bado tu kuna msee alikuwa anasema Kenya asa kwa nini tupeane ligi yetu for sahi na nini walitupea mita ngapi kwa
Bilioni ile ndio less sana yenye SportPesa imepeana kwa ligi compared to TZ.
una understand? So pia inaonyesha pia wasa wanaenda kutubreakia hizi deals, hatuko serious, hatuko ile heart ya kugrow hii football. Hatuna ile heart ya kugrow football because kama uko na hiyo heart, we really want our football to grow. Tukienda ku negotiate deals, tuangalieni pia deals zina make sense, una understand? Isiende tu juu tu ni do tuna sign, because I believe wako the people who ama the people who tumesign now hiyo deal wako capable ya kufanya much more kuliko hiyo, but because wanaona mko desperate, nyinyi mnaamua tu, una understand?
Sure. Ya kutoa dopo.
Na ukiangalia at the end of the day maybe nyinyi ndio mnawapatia, wana gain more kwenu kuliko vile nyinyi wana gain, una
Sure. Again,
Mgeni kwa
understand?
kweli.
So I think pia tusikuwe na hiyo haraka ya kufanya vitu, tu
Desperate, kweli.
yeah.
learn ku take vitu polepole, tufikirie, na pia kaya tukuwe na teamwork. Me I believe teamwork ni kitu very very important.
Kitu poa.
Maybe pia na feel kwa hizi department zote tunaangalia from FKF, from hizi teams zetu kila mahali, teamwork, hakuna teamwork. That why unapata hatuna one stand, una understand?
Sure.
Kila place kukikuwa na team unity, then inamaanisha tutakuwa na one voice na kila kitu itafanyika vile inafaa.
Itafanyika poa. Poa. So tukiwa tunamalizia, anything unataka kuambia mashabiki wako hapa na kuangalia? Tuanze na wewe.
Hi. So kitu naweza ambia wa Tikitaka fans ni thank you, thank you so much for tuning in every Wednesday saa 5 huwa mna watch video zetu, and also you push us forward kutafuta players, kuwa host. It usually we appreciate the effort. Asanteni, and we wishing you all the best.
Jemo before Big Boss amalize.
Yeah, so me I don't think maybe niko tu na a few things. Number one ni pia kushukuru the fans for all the support, because tukianza iko rahisi na but with their love, with their support, inatupea hiyo nini ya kupush each and every day, because sio sema at the end of the day, director, one of your people alikuwa sema, unajua saa zingine watu wanaona hii sitting mkiwapea kitu, but hawajui behind the scenes nyinyi mnapitia nini.
Sure. Sure.
But at the end of the day we really tunashukuru sana for the support.
And also to the Tikitaka family, tungeomba pia tuko na Kenya Football Dialogue hapa pia, wana do the same thing, wana do kitu poa pia, muwa support.
Sure.
Yeah, and then lastly, kwa hii two sports yetu, at the end of the day, mi niko na makuzo, niko na mabro wenye wanafanya sports, different sports, na hizi story kila time ukikaa behind the scene ukisikia wasee wakisema story za sports, una wish pia mi as a person, because pia mi ni mzazi, maybe mtu wangu akitaka kufanya any sports, kulingana na what huwa nasikia, siwezi kuwa na hiyo roho ya kumwalau, unani understand?
Sure. Sure.
Na so my request itakuwa kwa everyone ako in charge ya any sports, tuweke as much as kila mtu anataka kugrow, kila mtu anataka kujijenga, but tusikue acha nitumie tu lugha ya ofisi, una understand? Isikuwe so much about wewe, tujiweke pia kando kidogo, tujiulize now what about hawa wase wengine, una understand?
Sure.
Cause ina pain sana if unaweza kuwa tu mahali uko very comfortable na kuna wase wengine wanafanya nini, wanaumia, una understand?
True.
Yeah, so tukue tu na hiyo heart ya kila msee afurahi, kila msee awin, cause pia sports is a very ni biz big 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 sana, yenye si wote tukiamua tukukuwa serious, tuamue nao kuifanya for seriousness ikuwe biz, kila msee atawin, una understand?
True. True.
So for one second tu kila msee tu atake hiyo pause afikiria, una understand? Na ukifikiria then tutaona, ukifikiria utaona hiyo reason ya cause, sorry, cause pia anasema what if ni mtoi wako angekuwa kwa hiyo scenario.
Kwa hiyo ground. Sure.
Juzi niliona watu wa ndani under 15 ama wanalala huko nje, una understand?
Lala nje.
Hiyo kitu ni very painful. Siwezi validate kama ni ukweli ama ilikuwa, but ni kitu tuliona, una understand? Haileti picha poa, una understand? So kwa everything tunafanya tukue tu na ile roho ya ubinadamu, then yeah, that is all I can say.
Sure. True.
Otherwise, yeah, happy new year. Tunaingia mwaka mpya. Yeah.
Yeah, I think mi mse fulani sijui ni juu ya my upbringing, but mi ni mse na believe sana humanity, najua ubinadamu. Yes, nimeona pia kusoma ni poa, but pia masomo inapotesha, inafanya masomo ndio inatufikisha place ingine tunajisahau.
True.
Kuna book fulani kwa nasoma na kwa inakwambia in business kama boss, make sure wewe kwanza unapata yako sana before wasee, yani make sure you get the bigger percentage.
True.
But kwangu mimi naamini ndakuwa at peace watu wangu wakishapata, ndio mimi, because hao ndio na put the donkey work na nini na nini, unaelewa?
Sure.
So yeah, sina story mob. Mi mafano wetu nawatambua sana, I respect you guys. Wacha hii ball yetu igrow, tuimake hii ball yetu ikuwe great na sports zote, to show love, unaona, na muendelee tu kusupport.
Sure. True.
Na the more mnatusupport, the more tuna grow na the more tunasonga, au sio? Na tupende hii sports, tuipende.
Sure.
Kuipenda ni kuiheshimu, kuheshimu wa players, ofisi pia, tuwa call out time ikifika, but if they are doing pia tuwape time pia yao ya kufanya kazi before we call them out. So big up, thank you for hosting us.
Hosting you guys. Sure.
Au vipi eh? Kasonge kakisonga.
Shukran kwa kuja. Shukran, shukran.
Tunashukuru sana sana sana.
Shukran.
Yeah.
Hao jamani mwapia short notice lakini wamekam. Alafu ni rare sana kupata wasee wanafanya same thing kusapotiana. It's a good thing. Juu sote tuko na aim moja, kugrow hii football.
Hatu compete.
Hatu compete.
Kwetu igrow, so, yeah.
Tunataka tu hii football yetu iko juu, igrow. As usual jamani, nilikuwa nawaambia msio mnatoka bure. Stories zimepigwa mingi. Kuna story mpaka za Moi nimesikia leo. Rudi nyuma, get story. Tutamuita tena pia kwa show, tutapiga tu story ya vitu zilikuwa zina happen nyuma. So please subscribe, share, like, take a moment to subscribe hapo. At least tuko tunawaletea show poa poa. So thank you kwa kuwa na sisi. See you in the next video.
Kenya Football Dialogue.